Tuje kwenye upande wa umekuwa na mahusiano mazuri sana na miongoni mwa wasanii ambao mna heshima kubwa sana serikalini na wanapenda pamoja na mambo yote, lakini wanakuheshimu kwa sababu heshima, lugha nzuri ambayo uko nayo, unajitoa.
Mm. Kweli. Mm. Mm. Mm.
Miongoni mwa wasanii wenzako wanasema unajitoa sana katika mambo ya kiserikali. Kabla ya Mheshimiwa Rais kukutaja jina lako pale, nataka uniambie ulijisikiaje siku ile Mheshimiwa Rais anapiga simu pale live?
Labda ulifikiri mheshimiwa anakujua, before hajakutaja ulishawahi kuhisi kwamba anakujua?
Yani alafu mheshimiwa akakwambia baada ya hapo kama alikuwa anakujua, alafu ile siku ile kutaja namuona hapo
Mm.
Mm.
Shishi Bebe, ulijisikiaje?
Shishi Bebe. Tena kakutamka lile kabisa zito, Shishi Bebe.
To be honest, kwa kweli nadhani rais wangu ananijua
Mm.
Mm.
tangu mwanzo, kwa sababu tangu tunafanya kampeni alikuwa akiniona kwenye masteji nikiwepo, na alikuwa anafurahia sana the way ambavyo nilikuwa nafanya performance zangu.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Kwa hiyo ananifahamu na nadhani amezidi kunifahamu zaidi baada ya kuonyesha ule ukomavu wa kuwa na heshima, kujali jamii yangu na mambo ambayo ninayafanya makubwa kwenye jamii yangu ambayo yanaleta impact kwenye maisha yetu binafsi au
Mm.
Mm.
maisha ya watu wengine. Kwa hiyo anaona jitihada zangu ambazo napambana. Nadhani rais hao tunavyofanya, anaona kila kitu na anamuona kila mmoja.
Anaona. Mm.
Mm.
Kwa hiyo mimi imekuwa chachu kwake kwamba Shishi ni mmoja wa watu ambaye ananivutia sana kwenye upambanaji wake.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hata alivyopiga pale simu, of course sikutegemea, lakini nilifurahi sana alivyokuwa akimention majina na jina langu rahisi kulitaja vizuri, Shishi Bebe, Shishi Girl.
Mm. Eh.
Kwa hiyo nilikuwa nafurahia sana mpaka dakika hii nina furaha.
Mm.
Najiona mimi ni mwanamke wa pekee sana, Mungu amenibariki.
Mm.
Lakini vile vile ni kwa sababu ya jitihada zangu ambazo ninazifanya kwenye jamii.
Okay.
Ya, basi naomba rais alipolitaja jina langu na nikumbuka katika siku zake zingine zote, siku moja tuamke tusikie uteuzi.
Ndio, ndio. Mm. Eh.
Uteuzi. Kule hapo hapo kwenye uteuzi.
Kwa kweli siku hiyo mtanikuta sijui wapi.
Unatembea kwa miguu.
Shishi.
Vibaya najikuta tu niko Segerea huko mbali.